Habari Afrika, habari Tanzania, the greatest Kayungilo. Yes. Leo nimewatembelea ndugu zangu. Hivi mambo vipi kwanza?
Fresh kabisa, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Uko poa kabisa.
Hivi unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Kevo.
Kevo.
Ndio.
Kevo maana yake nini?
Kevin.
Ah, yeah, no.
Yeah.
Hatari. Kwa hiyo na maana Kevo ndo Kevin.
Yeah, ndo Kevin.
Ah, okay.
Yeah.
Wewe ni kinyozi au nyoaji?
Yeah, mimi kinyozi.
Wewe kinyozi.
Eh.
Je, mtu anayekuja kunyoa ananyolewa, ananyoa au anakata?
Yeah, huwa anakuja kukata nywele.
Sio kunyolewa.
Hata kunyolewa naye ni Kiswahili mojawapo, labda ila anakuja kukata nywele, maana kwamba kunyolewa ndio kukata nywele ile ile. Ne?
Kwa hiyo mtu anapokuja anapaswa aseme kwamba nimekuja kukata nywele, sio kunyolewa.
Sababu wengi huwa wanatumia kwamba nimekuja kunyoa. Yeah.
Okay. Je, kuna tofauti gani kati ya barber shop na saluni?
Tofauti wa barber shop na saluni, kwa sababu barber shop huwa ina huduma nyingi. Ukinyoa kuna huduma za ndani, kuna huduma ukimaliza kunyoa unaingia ndani unaosha. Kwa hiyo huduma zipo nyingi mbalimbali ambazo zinatumika kwa ajili ya barber shop.
Kwa hiyo saluni tu mtu anafika anakata nywele, akisha baada ya kukata nywele anaondoka.
Anaondoka zake. Yeah.
Ah. Lakini sio mimi,
Ndio, ndio.
ni watu, sio mimi eh? Usininukuu vibaya.
Yeah.
Watu wanasema vinyozi wa saluni wanapenda wanafunzi. Kuna ukweli?
Hapana, siwezi kusema hivyo kwa sababu vinyozi huwa wanatofautiana. Kuna vinyozi wa mitaani labda wanayepata changamoto kama wanayezungukiwa na wanafunzi wengi,
Ah. Kwani kuna tofauti gani kati ya kinyozi wa mtaani na kinyozi wa barber shop? Tofauti wake ni nini?
kwa sababu sisi mara 100% tunanyoa na watu wakubwa wakubwa, watu wakubwa, yani tofauti wa changamoto ya wanafunzi kutokea huwa ni mara chache sana. Sijajua kwa sababu labda huduma za humu labda wao wanaziogopa au bei tu za kunyoa au labda ndo wanasababisha wanafunzi wengi wasije barber shop.
Kwani unahisi kwamba kuna wanafunzi wengine labda familia zingine hazimudu kuwaleta labda wanafunzi kuja kunyoa hapa?
Zinawaleta lakini mara chache chache sana, ila wengi huwa wanakimbilia mtaani.
Na je, kwa nini watu mara nyingi wanasema kwamba vinyozi wanapenda sana wanafunzi, kutembea na wanafunzi watoto wa kike?
Kwa sababu vinyozi wanaosababisha wanafanyia hivyo labda ni wale wa mtaani wanayezungukwa na wanafunzi wengi wa kike, wanapata changamoto time zingine,
Kwani tabia si ni tabia tu kama
tuseme labda ni tabia ya mtu, tabia ya mtu kupenda mwanafunzi ni tabia ya mtu.
lakini in general iko kwa vinyozi. Kwa nini labda kesi nyingi hata ukiangalia utakuta alikuwa kinyozi?
Kama kinyozi kampiga mwanafunzi mimba,
Kwa nini?
yapo wanapata changamoto kwa sababu labda wanaponyoa mtaani yale mazoea ya kwamba anapomkuja mtoto wa kike mwanafunzi na yani hapo tunaweza tukasemaje, kwa sababu wanafunzi mara nyingi na vinyozi yani hapo naelezea, lakini sashindwa kuelezea
Au tuseme kwamba inabidi mkae meza moja na wanafunzi mmeamalize.
kwa sababu labda hata hivyo yani, au time zingine na wenyewe walivyolelewa mwanafunzi mwenyewe, lakini kama amekuja na niaba ya kwenda kunyoa na kurudi nyumbani, hiyo vitu haviwezi kutokea. Ya, labda urafiki ule wa kunyoa, anapokuja mwanafunzi anakuja kunyoa mtaani,
Okay. Wewe una uzoefu wa kunyoa kwa muda gani?
na uzoefu wa zaidi ya miaka, tuseme miaka 5.
Miaka 5.
Ya.
Kwa wewe unaweza ukanyoa style yoyote ya nywele.
Ya staili yoyote naweza nikanyoa kwa sababu nimenyoa ndani ya muda mrefu. Ya. Nanyoa staili yoyote.
Na kinyozi ni taaluma au unaweza ukajifunza tu kama mtu mwingine?
Unaweza ukajifunza pia, mojawapo ni kipaji, kwa sababu kunyoa ni kipaji. Unaweza ukajifunza muda mrefu na usijui kunyoa watu vizuri. Yeah.
Serious?
Yeah.
Kunyoa ni kipaji.
Okay.
Kipaji kabisa, kwa sababu kuseti kichwa cha mtu ni huwa ni kazi sana.
Sahihi? Ah, bwana. Hapana, hebu ngoja. Njoo mwanangu, njoo mwanangu, njoo. Njoo. Njoo ndugu yangu. Njoo ndugu yangu. Mambo vipi?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Salumu.
Salum. Ndugu yangu hapa kuna swali nimemuuliza kuhusu kunyoa au kinyozi. Kwamba kinyozi ni umesema ni nini?
Kinyozi yani tuseme kujua kunyoa vizuri, tuseme yani ni kipaji na kujifunza zaidi ya muda mrefu.
Ni sahihi?
Ni sahihi kwa sababu kinyozi, yani hii kazi ya kunyoa ni kama sanaa. Kama unavyomuona mchoraji, yeah, unavyomuona anayechonga vinyago. Unaona? Kwa hiyo ni sanaa ya mtu. Unaona? Kama ungenikuta kwenye kuchonga vinyago, ungeniuliza hivyo hivyo. Hivi kuchonga vinyago ni unaweza ukajifundisha au unaweza ukaamka tu hata usingizini ukaanza kuchonga. Ile ni taaluma ya mtu yani. Unaona?
Serious?
Lakini huyo huyo pia hata mimi mwenyewe naweza nikaangalia kitu nikakichonga, lakini siwezi nikachonga kitu kama yule ambao ni taaluma yake, yani taaluma yake kabisa, yani ambao anafanyaga hivyo.
Hey, kwa hiyo ndugu yangu unasema miaka 30 hauiogopi?
No, sio kama siogopi. Alafu hiyo nyingine inategemeana na tabia ya mtu. Sio kana kwamba labda sisi vinyozi kwamba tunapenda sana hao watu au mimi napenda sana miaka 30, hamna. Haya mambo ni yapo hapa duniani, lakini ikiwa tabia ya mtu kwamba mimi napenda sana wanafunzi, sina yaani kwa nini kwanza? Kwani wanawake wengine wako wapi?
Ah, hapana, lakini mbona hizi tuhuma zinakuja sana kwa vinyozi?
Sasa huenda hii ishajengwaga huko, yaani ishajengwaga toka huko, yani kwamba watu na wanaojulikana kufanya hivyo sana ni vinyozi. Kwa hiyo hata kama mtu yeyote ukamuuliza tu sasa hivi ukasema hivi wanafunzi hasa hasa wanatembea sana na akina nani, mtu atakwambia kinyozi, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeshakaliliwa yani.
Okay, tuache. Wewe hujawahi kumnyoa mwanamke bure. Amekuja hapa kunyoa, ukaamua ukamnyoa, umeelewa, umeomba namba, imeisha.
Kwa hapa hivi sijawahi, labda huko kazi zingine ambazo nilikuwa nafanyaga huko, yani kabla sijaja hapa, ila kwa hapa hivi sijawahi.
Kabla
Hiyo kawaida ipo. Unaona, siwezi nikakataa, yani siwezi nikakukatalia kwa sababu hiyo ni ipo. Unaona?
kwamba anakuja mtoto umeelewa, unamkata nywele, alafu
Lakini sio mwanafunzi sasa.
lakini sio mwanafunzi. Na wanafunzi sasa ndo mnaongoza kwamba hiyo utafanya nauli hiyo.
Sasa hiyo hapo unakuwa labda tu umembariki. Kumpa hela mtu sio labda useme ndio umeshamtamani au umeshampenda.
Serious, amekuja umemnyoa alafu unamwambia hiyo utafanya nauli.
Unawezekana akakupa 2000 ukamrudishia buku bana, hapo fanya hivyo.
Eti hapo nje ndugu yako.
Mimi naweza nikasema kama mtu unaipenda kazi yako, huwezi ukapenda mwanafunzi.
Kivipi?
Ya, kwa sababu unajua kabisa malengo yako ni yapi, alafu ukapenda mwanafunzi, alafu unajua mwanafunzi muda wowote ni hatari.
Si unajua kwamba labda hii ni mtelezo cheap, kwamba hahitaji gharama nyingi.
Hapana. Lazima ujitambue kwenye kazi kwamba mimi nafanya kitu gani, huyu ni mtu wa design gani, mwanafunzi. Je, nikitembea naye maisha yangu nayaweka hatarini muda wowote? Yeah.
Huwa mnaangalia
Kuna wengine hawaangalii hilo, lakini kuna wengine wanaangalia. Ila kama nasema mtu anayejua kwamba jinsi gani anaipenda kazi yake na jinsi gani maisha yake anavyo ndoto zake za kufikiria kufika mbali, huwezi ukampenda mwanafunzi bro. Ukimpenda mwanafunzi kwa sababu umeweka maisha yako hatari muda wowote.
serious eh?
Yeah.
Ah, kumbe hatari.
Ni hatari kubwa sana.
Wewe unaweza kunyoa style ngapi?
Staili ngapi? Inategemea na mtu atakavyonionyesha.
Wewe style zote unanyoa?
Mimi staili zote naweza nikanyoa.
Zote.
Zote.
Zote style.
Zote nanyoa kwa sababu hakuna staili ngumu. Labda kusema kwenye masuala ya kuchora, labda umchore, labda wewe, kuna hizi zingine zinaweza zikanishinda.
Okay.
Lakini hakunaga staili ngumu kwenye kunyoa. Ukinionyesha tu
Je, katika uzoefu wako wa kunyoa, ushawahi kukutana na kichwa ukanyoa hadi ukasweti?
nafanya kazi. Yes, hiyo ipo.
Inakuwaje hiyo? Hiyo inakuwaje?
Hiyo kwanza inakukuta kwenye wakati kama huo. Yaani unakutana na kichwa, lakini sasa ndio umeshakutana nayo. Hizo ni changamoto sasa tunasema za kazi, kwamba umeshakutana nayo hiyo changamoto na utaitatua kwa sababu wewe si mzoefu wa kazi. Kwa hiyo inatakiwa umtoe jinsi anavyotaka. Kwa hiyo ni kuna namna kichwa kina mabonde, lakini utakuta muda mwingine mtu ana kichwa kina mabonde lakini kimekaa poa, lakini utakuta mwingine tu kichwa kimekaa fresh, lakini sasa ni namna mpaka ukiweke sawa, yani jinsi anavyotaka yeye, unaona.
Kichwa unakuta kina mabonde mabonde. Okay, hivi hapa mna huduma za aina gani?
Hapa kwenu.
Hapa huduma zipo nyingi, kuna scrub, kuna stima, kuna kunyoa, kuna kuweka black.
Ah. Kumbe kuna na scrub.
Scrub ipo.
Okay.
Yes.
Massage.
Massage ipo ya shingo. Yaani tuseme kama kutoka kwenye kichwa hadi shingoni, bado haijawekwa ile massage ya mwili mzima au ya half body.
Na hiyo wanaifanya wanaume au wadada?
Hiyo kufanya scrub hiyo hapo au massage hiyo ya shingo ni wadada.
Wadada.
Yes.
Natumaini watakuwepo.
Wadada watakuwepo.
Dada Bunjo, dada njoo, njoo. Njoo dadangu. Hapa hatari. Saluni, mimi nitakuwa nakuja kunyoa kila siku eh.
Karibu sana bosi wangu, karibu sana.
Sinaruhusiwa kunyoa hata kama zilivyo hizi.
Yes, hapo hivi unaweza tayari hapo zishakuwa ziko fresh, unaweza ukanyoa ukapendeza. Hivyo yani. Dada yupo hapa hivi, ataingia ndani atakuhudumia fresh.
Okay.
Yeah.
Samahani dada, unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariam.
Mm.
Ah, okay.
Ndio.
Ni ndugu yangu hapa alikuwa ananielekeza kwamba kuna huduma ya massage, scrub, nini na nini. Hebu
Zipo.
Huduma gani ambazo nyie mnatoa kama dadas?
Hapa tuna scrub, tunaosha miguu, tunafanya head massage, massage ya shingo, ya mgongo hivyo.
Na ile ya mwili mzima ile?
Ya mwili mzima itakuwepo sio muda, maana tupo kwenye hiyo process.
Ah, kwenye zile process. Sio mimi lakini unaweza usinukue, sio mimi.
Ah, sawa.
Wadada wa saluni wanaiba ume za watu.
Hiyo ni kweli.
Hilo ni kweli.
Hiyo ni kweli, hata sipingi.
Kwani nyinyi wadada wa saluni mara nyingi mnakuwa mjaolewa?
Haya hivyo.
Anaishi naye inakuwaje yani inakuwa hivyo vipi?
Ni kama tu mimi na mshikaji wangu tunaishi hivyo, lakini sio kwamba eti akanitolea mahali au sio hivi.
Labda kama amekutolea mahali, hamna ambao labda ameolewa kabisa na ndoa yake na anatoa huduma kwenye saluni?
Wapo, lakini sio wengi sana.
Wapo lakini sio wengi sana. Kwa hiyo mpo nyie mabachelor, nusu bachelor nusu umeolewa.